Mtazamaji ambaye ni mheshimiwa wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa uchanganuzi wa siasa za humu nchini. Hatimaye kiongozi wa Linda Mwananchi Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM, pia ni seneta katika kaunti ya Nairobi, amepata ushindi mkubwa baada ya serikali ya Rais William Ruto kuamua kumwongezea ulinzi mkali wakati atakuwa na mkutano katika kaunti ya Kisumu siku ya Jumapili. Kwisha. Unajua, mbunge wa eneo bunge wakilishi la Alego Usonga katika kaunti ya Siaya anaitwa Sam Atandi alikwisha tangaza hatari kwamba hataki kuona mambo ya Sifuna huko Kisumu. Akaandika hivi: no imposter, hamna tapeli, hamna mdanganyifu, hamna mkora will be allowed into Kisumu, ataruhusiwa kufika katikati mwa mji wa Kisumu ama katika kaunti ya Kisumu kwa ujumla. Kisumu City must remain a peaceful city. Yaani mji mkuu wa Kisumu lazima uendelee kukita mizizi ya amani. Baada ya vitisho hizo akatag Edwin Sifuna kwamba baada ya Sifuna kusema ya kwamba watafika pale, akatagi akaandika hivyo. Sasa baada ya vitisho hizo zote, serikali ya Rais William Ruto imetoa amri hii. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili wakati tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Serikali ya Rais William Ruto imetoa amri na kusema ya kwamba ulinzi mkali utaongezwa kwa mkutano ule wa Edwin Sifuna. Nani amezungumza? Sio mwingine ila tu ni Inspector General wa polisi humu nchini Douglas Kanja. Amesema hivi, tusikize.
As for the meeting in Kisumu, the meeting, I want to assure that the meeting will be fully secured. But I also equally request from the organizers that let us follow the law. Look at Article 37 of our Constitution.
Sauti hiyo ni ya Douglas Kanja. Amethibitisha kwamba mkutano wa Edwin Sifuna ule ambao utafanyika katika kaunti ya Kisumu siku ya Jumapili utalindwa ipasavyo. Kwa nini serikali imeamua kulinda mkutano wa Edwin Sifuna? Point number 1. Sifuna's new political wave. Sifuna sasa hivi amekubalika. Sifuna anapendwa. Graph yake ya kisiasa kila wakati inaenda kupanda, inaendelea kupanda gradually. You know, in politics we have what we call gradual changes. Leo kuna uwezekano haukubaliki, kesho unakubalika. Sasa grafu yake inaendelea kupanda kwa sababu ameonekana yuko na wafuasi wengi. Lazima ulinzi uweze kuwekwa kwake, kwa sababu chochote kikifanyika serikali italaumiwa, mlikuwa wapi? Na kazi ya serikali, kazi ya polisi ni kuweka amani katika taifa la Kenya. Namba 2, kwa nini wametangaza kumlinda na kulinda mkutano wake wa kaunti ya Kisumu? Godfrey Osotsi factor. Seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi alipokuwa kule Kisumu kunyolewa, alivamiwa na wahuni wakora wengine ambao Hawajulikani waliko kufikia sasa, ila tu tuliona Waziri Murkomen akisema ya kwamba kwa wakora 17, 14 walifanikiwa kutoroka Kenya. DCI ikawakamata wakora watatu wauni. Sasa watu wakaanza kujiuliza maswali, walitoroka kivipi? Walipita mpaka kuelekea taifa lipi? Na ni kivipi waliweza kufaulu kutoroka? Na serikali ni iko na mkono mrefu. Sasa baada ya hayo uvamizi kushuhudiwa kwa kiongozi seneta mzima, wakasema huyu seneta anatoka eneo la magharibi mwa Kenya, akavamiwa. Sifuna avamiwe tena na anatoka eneo la magharibi mwa Kenya, kutaharibika kisiasa, ama kuna mtu anaenda kupoteza kura nyingi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya, kwa sababu itaonekana kwamba hamna yeyote ambaye anajali maslahi ya watu wa magharibi mwa, licha ya Wetangula kutoka eneo hilo, licha ya Moses Wetangula na Musalia Mudavadi wanatoka eneo la magharibi mwa Kenya. Wakasema Edwin Sifuna itaonekana vibaya, lazima ulinzi uwekwe ili amalize mkutano wake vizuri kutoka kaunti ya Kisumu na amani. Ndio maana wameamua kumwekea ulinzi mkali, because you never know. Sasa tuko na uhakikisho ya kwamba mkutano huo utakuwa sawa, ili serikali isije ikaonekana haijali maslahi ya Wakenya wengine. Point number 3 ambayo namalizia, kwa nini wamehakikisha kwamba ulinzi utakuwa. The Constitution of Kenya factor. Wakenya waliamka asubuhi wakapitisha katiba. Na unaposoma katiba article 39 inazungumzia mambo ya freedom of movement. Ikiwa wewe ni raia, ikiwa wewe ni Mkenya, unaweza toka Kisii uende Kisumu, uende Kakamega, uende Nairobi, uende Isiolo, mahali popote. You are protected. You are allowed by the Constitution of Kenya, which was promulgated in the year 2010 during the late Kibaki's regime. Sasa lazima sheria iweze kuzingatiwa. That is why they have assured Edwin Sifuna that he will be protected against goons. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I'm requesting, if you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at our WhatsApp groups and over on Facebook. And this only we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.